Usiku wa kuamkia tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2026, kuna mtu kashikwa bega huko na mpaka sasa hivi anatafuta baadhi ya viungo vyake havioni. Mtazame huyu bibi hapa. Huyu ni raia wa Iran ambaye alikwenda kwa ajili ya kulitetea taifa la Iran. Ogopa sana taifa ambalo linalindwa na raia wake. Lakini pia wanasema ili uweze kushinda vita ya aina yeyote ile ni lazima uwe hauna cha kupoteza. Yaani wa Iran wenyewe walishasema hivi, sisi Iran hatuna cha kupoteza, lakini pindi unapofikia hatua unataka kulichukua taifa letu, unataka kuigusa ardhi yetu, yaani hapo ndipo utakapojua wa Iran Waajemi ni watu wa aina gani. Sasa baada ya stori nyingi sana ambazo of course zimetrend kuhusiana na Iran walichokifanya kwa Marekani, mimi nikasema anyway, ngoja nijaribu kutazama kipengele kimoja baada ya kingine kwa ufafanuzi zaidi juu ya jambo hili ambalo limefanywa na Iran. Of course sio jambo la kawaida sana. Marekani kuna jambo ambalo walilifanya na Marekani hilo jambo wakawa wamelikosea sana. Kwa nini nasema hivi? Marekani wakati wanaingia kwenye mzozo huu waliingia kwa mtindo wa mazoea. Yaani waliingia kwa mtindo ule ule ambao umewahi kufanya kazi huko nyuma na ukashindwa katika vita. Ni mtindo gani huo? Kwanza, Marekani wana mtindo wa kufanya mashambulizi ya kasi kwa wakati mmoja. Lakini pili, Marekani huwa wanalenga miundombinu muhimu. Na hapo unazungumza labda miundombinu ya nishati, miundombinu ya mawasiliano na mambo mengine. Na tatu, Marekani huwa wana mtindo wa kutengeneza shinikizo la kisaikolojia, yaani vitisho kama ambavyo mlisikia hiyo tarehe 7 Marekani waliposema tutafanya civilization. Yaani unapozungumzia civilization maana yake ni kwamba mtu yoyote ambaye utamkuta ni halali yake kukumbana na bomu, ni halali yake kukutana na risasi. Hiyo ndiyo maana ya civilization, na ndio maana mtakuwa mlisikia ulimwengu mzima ulianza kutoa matamko wakisema rais wa Marekani Bwana Donald Trump sasa amevuka mipaka. Yaani katika kipindi ambacho Donald Trump au Marekani kiongozi wake amewahi kukutana na upinzani kutoka kila pembe ya dunia, nadhani tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 wanaweza wakawa wanaingia kwenye rekodi. Kwa hiyo Marekani nilivyowaambia kwamba wametumia mtindo wa kizamani ambao wamekuwa wakiutumia miaka yote, lakini sasa safari hii wamekutana na vitu vya tofauti sana. Kwanza, Marekani walikuwa wametengeneza skripti ambayo ilikuwa haiwapeleki moja kwa moja kwenye ushindi. Walitengeneza skripti ambayo bado humo njiani ilikuwa ina vikwazo vya kuweza kuirekebisha. Kwa nini nasema hivi? Hawakujua vizuri kuhusiana na uvumilivu wa Iran, lakini pia hawakujua vizuri kuhusiana na uwezo wa Iran kujibu kwa njia ambazo sio za kawaida. Yaani Marekani wao waliamini kwamba wakifanya mashambulizi ya haraka, mashambulizi ya nguvu, mashambulizi ya nini, waliamini kwamba Iran na wenyewe watajibu vile vile, kwa maana ya wakadhani watamchosha Muiran na mwisho wa siku Iran aweze kusalenda. Lakini walisahau kwamba Iran wana kitu kinaitwa nguvu ya umoja wa ndani ya taifa. Yaani Iran, unapokwenda kupigana na Iran, unakwenda kupigana na mfumo. Na ndio maana mmemuona huyo bibi hapa. Kwa hiyo Marekani wenyewe walicheza mchezo ule ule wa kutumia nguvu ya kijeshi peke yake, na Iran wakaweza kutengeneza kitu kinaitwa tunatumia au tunacheza mchezo wa akili, tunacheza mchezo wa muda, lakini pia tunacheza mchezo wa jamii yenyewe. Na tutafahamu kwa miaka mingi sana Marekani ilionekana ni kama mbuyu, yani ni mti mkubwa ambao hauwezi kuangushwa. Lakini kilichotokea sio kwamba mbuyu umekatwa mara moja, hapana, hilo tukubaliane. Mizizi yake ilitikiswa kwa wakati mmoja katika maeneo mengi sana. Yaani Marekani yeye anasimama kama mbuyu. Nataka leo niwape mifano ambayo inaeleweka ili mnielewe vizuri. Marekani anasimama kama mbuyu. Mbuyu ni mti ambao ni mkubwa sana, na mbuyu unakuwa umepeleka mizizi maeneo mbalimbali. Sasa Wakati unataka kuuangusha mbuyu, usianze kuhangaika kuukata mbuyu wenyewe. Anza kuhangaika kukata mizizi ya mbuyu ili uudhoofishe huo mbuyu wenyewe. Sasa mizizi ya Marekani ilikatwa kwa wakati mmoja. Yaani Iran walitumia mbinu nyingi sana. Moja, hawakutaka vita vya moja kwa moja na Marekani. Badala yake walisema hatuwezi tukapambana uso kwa uso na wewe Marekani. Wakaamua kuanza kuharibu njia za usafirishaji, ambapo kama hivyo wakazuia ile Strait of Hormuz. Lakini wakaamua kuwaharibu wa Marekani kwa maana ya kutafuta washirika wa Marekani ambao wanampa kiburi Marekani. Ndio hiyo mkasikia wanafanya sijui mashambulizi kwenye mataifa ya Mashariki ya Kati, sijui Bahrain, sijui Qatar, sijui wapi na wapi. Lakini wakaenda mbali zaidi, wakasema ili tuweze kuwadhoofisha ni lazima tuhakikishe uchumi unakuwa upo tofauti na matarajio yao, kwa maana ya kupanda kwa bei za mafuta pamoja na mambo mengine. Yaani hapa kwa lugha nyepesi sana ambayo mnaweza mkanielewa vizuri sana ndugu zangu, ni kama mpo kwenye mashambulizi na mtu, mnapigana na mtu. Sasa wewe hautaki kumpiga ngumi ya moja kwa moja ili aanguke, ila unaanza kumnyima pumzi pole pole. Hili nadhani linatumiwa sana hata wacheza mieleka. Staili ya Mandonga nadhani wengi mnaielewa. Yaani Mandonga mkiingia naye kwenye kupigana, akijua wewe ni adui ambaye utampiga, anaanza kukuzungusha kwanza. Yaani wewe unatumia energy kubwa, unarusha ngumi, haiendi popote. Unafanya hiki, hakiendi popote. Yeye huko anarukaruka anarukaruka. Baadaye akija kukuotea ngumi moja tu, hiyo inaitwa baba mkanye mwanao. Lakini Marekani hawakuelewa. Marekani wao huwa wanapenda vita vya haraka sana. Yaani Marekani anataka aende kama alivyoenda kule Venezuela. Anakuvizia, anakupiga, anakamata kiongozi wako, anamsulubisha, raia mnaogopa, mnasalenda, anatafuta mtu wake, anamweka kwenye taifa hilo, anaanza kuwanyonya. Sasa alikutana na Iran ambayo yenyewe inataka vita ya muda mrefu. Na sasa hapa ndio nafikiri tutaanza kuelewa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na viongozi wa Iran. Wa Iran mapema tu walisema sisi tunataka vita ya muda mrefu na Marekani. Ni kwa sababu walikuwa wameshasoma script za zamani za Marekani namna anavyopigana vita. Kwa hiyo kadri muda ambavyo unaongezeka, gharama kwa Marekani ziliongezeka, shinikizo la kisiasa Marekani kwenyewe likaanza kuongezeka, likawa kubwa zaidi. Lakini washirika na wenyewe wakaanza kuhofia, washirika wakaanza kuogopa. Mtakumbuka Marekani alianza kulalamika kuhusiana na NATO, sijui wanamtenga, sijui nani na nani. Yes, hiyo ilikuwa ni trick ya Iran, kwa sababu Marekani aliwaambia hata wao washirika wake kwamba tunaenda huko ndani ya masaa 24 tunapiga, tunaua viongozi, taifa linakuwa mikononi mwetu, tunalicontrol. Wakakutana na hiyo mfumo wa Iran ambao ni tofauti kidogo. Lakini jambo jingine, Marekani amekutana na kizingiti kigumu sana, vita ya wananchi, sio vita ya wanajeshi wa Iran au wanajeshi wa IRGC. Yaani raia wa Iran waliingia barabarani sio kuipinga serikali, bali waliingia barabarani kulilinda taifa. Hii ilibadilisha hesabu nzima ya vita. Kwa nini? Ni kwa sababu huwezi ukabomoa taifa ambalo watu wake wapo tayari kulilinda. Yaani kila raia anakuwa kama askari wa kisaikolojia. Yaani kila raia anakuwa ni askari wa kisaikolojia. Kwa mfano, Marekani walishinda kijeshi Iraq mwaka 2003, lakini walishindwa kudhibiti wananchi wa Iraq, na Iran ilijifunza eneo hilo, na hili ndio lilikuwa kosa kubwa sana. Marekani walifanikiwa mwaka 2011 kumuondoa Kanali Muammar Gaddafi kule Libya. Kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu wananchi walitengenezwa nao wakaingia kwenye mfumo wa kumsokota rais wao. Kwa hiyo rais alijikuta yeye anabaki labda na jeshi lake, anabaki labda na ndugu zake, lakini raia na wenyewe wakawa wamemsaliti, wakamsokota na wao wenyewe. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo Muammar Gaddafi angeweza kusurvive, tofauti na ilivyokuwa kwa Iran. Mmesikia kwenye hotuba ya rais wa Marekani tarehe 6 alitangaza kabisa bila kufikificho, akasema tulikuwa tumeandaa mpango wa kuwapa silaha raia wa Iran ili waweze kuwaua viongozi wao, kuharibu taifa hilo, ili si tuweze kupenya vizuri kuingia katika taifa. Lakini kwa bahati mbaya zile silaha ambazo tuliwapa hatujui hata zilikwenda wapi. Mnanielewa? Akili sasa inaanza kukaa kichwani, eh? Na kauli ambayo Ilileta changamoto kubwa sana ambayo nadhani dunia nzima ilikuwa inajiuliza ni ile kauli ya "a whole civilization will die." Yani sijui niwaeleze vipi. Yani umewahi kusikia kitu kinaitwa civil war? Civil war yani ni vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo manake rais wa Marekani Bwana Donald Trump alikuwa anatuambia kwamba mtu yoyote ambaye atajitokeza mbele, mtu yoyote ambaye atakuwa fronti atakufa. Yani ikawa sasa ni tangazo ambalo halikuleta tu upinzani kwa Iran ndani ya Marekani. Wanasiasa waliogopa kwanza kutokea kwa vita kubwa, wananchi hawataki vita nyingine ambayo ina gharama kubwa zaidi, lakini wanajeshi wanajua Iran sio Iraq, na hiki ndicho ambacho kimemfanya rais wa Marekani Bwana Donald Trump akajikuta anapata upinzani wa kila aina, upinzani wa ndani ya taifa lake, upinzani wa kimataifa na washirika wake. Kwa nini? Ukienda kimataifa, kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump ilikuwa inaonyesha ni kama anataka kufanya tishio la maangamizi, yani zile genocide, mmewahi kuzisikia, mauaji ya halaiki. Kwa hiyo ulifanya sasa Marekani, yani ndani au kimataifa, kwamba Marekani ionekane kwenye maadili ni taifa ambalo sio tena la kupewa mfano kama ilivyokuwa miaka yote. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Marekani wakaanza kuonekana sio polisi tena wa dunia, sio mlinzi tena wa dunia, sio mwanajeshi tena wa dunia, bali ni chanzo cha hatari duniani. Na hapa ndipo dunia ilianza kutoa malalamiko. Tulisikia, unajua lile baraza la usalama la Umoja wa Mataifa pamoja na unafiki wao, lakini angalau wakajitutumua. Walijitutumua kidogo tu, sio kwamba walijitutumua tunasema tuambie oh, baraza la usalama sio nini, hapana, ili ni takataka kama takataka nyingine, ila walijitutumua kidogo wakasema hapana, hiyo haitakaa poa. Tukaona na wale IAEA, wale ambao wanadili na mambo ya nguvu za atomic, na wenyewe wakajitutumua kidogo, lakini sio katika kiwango hicho. Tukamwona Papa Leo na yeye mwenyewe akaibuka akazungumza na umma akasema hicho ambacho tunataka kufanya na rais wa Marekani Bwana Donald Trump sio kabisa kabisa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Marekani wakawa wamekutana na upinzani ndani ya taifa, nje ya taifa, na kwa watu ambao wanawaaminia sana sana sana. Na hii ilitengenezwa trick ambayo imefanywa na Wairani. Ndio maana nimekuwa nikipiga makelele hapa kwamba moja kati ya taifa ambalo tunafaa kuliheshimu sana kwenye eneo la vita ni Iran, kwa sababu Iran hawapigani vita ya muhemko, wao wanapigana vita ya kimkakati. Sasa wanasema mazungumzo yanaanza April 10. Sasa mazungumzo haya yana maana gani wakati vita, yani Iran imesema hivi, tunakwenda kwenye mazungumzo kwa masharti yetu 10, lakini bado vidole vyetu vipo kwenye kitufe cha makombora, kwenye kitufe cha bunduki, kwenye kitufe cha maballistic, kwenye kitufe cha droni. Yani kwa maana ya kwamba tunaenda kwenye mazungumzo, lakini akili zetu zote zipo tayari kwa vita sana wakati wowote ule. Maana yake hapa ni nini? Hapa tunazungumza lakini hatujaweka silaha chini. Kwa nini? Kwa sababu Iran wamekuja na mchezo unasema hivi, mazungumzo ni mbinu ya kupata ushindi wa kisiasa, vita ni shinikizo la kupata masharti bora. Kwa Marekani wanasema mazungumzo ni njia ya kutoka bila kuonekana wameshindwa kabisa katika vita. Sijui kama mmenielewa ndugu zangu ambacho nimewaambia. Naomba sijui nitolee mfano gani ili muweze kunielewa vizuri. Iko hivi. Yaani kuna mtu anaamini kukimbia ni njia bora ya kufika haraka. Halafu kuna mtu anasema kutembea kawaida ni njia bora ya kuonekana haukutaka kile kitu ambacho watu wengi wanakikimbilia. Nafikiri hapo mtakuwa mmenielewa vizuri, eh? Na nitawapa mfano mdogo sana kwa ili muweze tunajenga picha. Tufanye kuna mechi kati ya Simba na Yanga. Sasa ikaonekana ile mechi kwa sababu ya tension yake, basi watu waambiwe hivi, zile tiketi zimeisha. Umenielewa eh? Halafu ikatokea baada ya kuwa tiketi zimeisha na bado kuna watu wengi wapo barabarani, unakuwepo wewe Juma ambaye wewe unasema ah bwana mimi siwezi nikaingia eti niingie bure sijui nini na nini na nini na nini. Alafu baadaye inakuja inatokea fungulia goli. Alafu Juma ndo unakuwa wa kwanza kukimbia kwenda kuingia kule kule na nini. Alafu wenzako ambao walikuwa wanasema ah bwana sawa sisi bwana tutaenda hivyo hivyo, wanakuwa ni wa mwisho. Hiki ndicho ambacho kimefanywa na Marekani. Marekani hataki kuonekana amepigwa na Iran.
Ila Marekani anataka kuonekana kwamba yeye anataka njia ya mazungumzo kwa sababu ataonekana ameondoka bila kushindwa katika eneo la mapigano. Sasa Iran katika eneo hili, Iran tunaitem kwenye eneo gani? Wengi wamesema bwana, Iran tunaipa ni super power. Iran bwana ni baba la baba. Iran yani ni mambo mengi zaidi. Yani Iran imemshika bega Marekani. Iko hivi. Iran kwa muhemko utasema ni super power. Yani kimuhemko utasema ni super power. Lakini mimi nitakupa kitu kingine. Yani Iran ni strategic power. Kuna tofauti kati ya super power na strategic power. Iran wamepigana vita vya kimkakati. Kwa sababu ukisema taifa ni super power, maana yake ni lile ambalo limepigana ana kwa ana na mtu halafu ukamshinda yule mtu ambaye alikuwa anaonekana yeye ni noma zaidi. Lakini ukisema super power, maana yake kwanza una nguvu ya kijeshi duniani kote. Hilo la kwanza. Pili, una uchumi mkubwa duniani kote. Tatu, una ushawishi kimataifa. Hapo ndo tutakuita bwana, sasa wewe ni super power. Sasa Iran wao wana uwezo wa kuzuia, wanaweza wakaathiri mfumo wa dunia, wana mtandao wa washirika. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba Iran imekuwa nchi ambayo huwezi ukaipuuza tena. Tunasema Iran sasa anatoka kwenye strategic power anakwenda kwenye super power. Sasa vitu ambavyo yani vile vigezo vya mtu kuitwa super power ndivyo bado hajavifikia. Lakini katika eneo la kupigana na Marekani na Israel kwa wakati mmoja na yale mataifa mengine zaidi ya 12 yaliyopo Mashariki ya Kati, tunaweza tukamtem kama super power. Yani kwenye hilo eneo la mapigano, kwa maana ya tokea tarehe 28 mpaka leo tunazungumza, tunaweza tukamtem kama super power. Lakini tukimtem sasa kidunia, tutasema Iran ni strategic power nation ambalo limeuambia ulimwengu kwamba wao ni watu wa aina gani. Na nguvu ya wananchi wa kule Iran imenipa kitu kingine kipya. Taifa linaweza kuwa na nguvu kubwa bila kuwa tajiri sana. Hii ndio kitu ambayo wameniambia wa Iran. Yaani mnaweza mkawa hamna kitu chochote, lakini mkaamua kuwa na utambulisho wa pamoja, mkaamua kuwa na imani ya aina moja, mkaamua kuwa na utayari wa kujitoa. Hiki ndicho ambacho kimefanywa na wa Iran. Yaani mfano, umewahi kusikia wanakuambia ogopa sana vita vya Vietnam. Vietnam wanapopigana vita, yani eti ile unasema oh, sijui mwanajeshi mmoja anakuja anapigwa na kufa. Wao ni wanakuja kikundi, wanakuja kikundi kweli. Yaani wanakuja wote kabisa wa Vietnam wanakuja kupambana nao. Ndicho ambacho kimewahi kutokea. Afghanistan walifanya hivyo, USSR, wakati Afghanistan wao walifanya dhidi ya USSR pamoja na Marekani. Vietnam na wenyewe walifanya dhidi ya Marekani. Kwa hiyo unaiona kabisa kwamba Iran imepata nguvu pia kubwa sana kutoka kwa raia wake ambao wao walisema sisi kufa kwetu sio issue. Yaani unapozungumzia ardhi ya Iran unazungumzia swala la uhai na kifo. Hauzungumzii swala la Ayatollah Mojtaba Khamenei, hauzungumzii swala la sijui Abbas Araghchi, hauzungumzii sijui Masudi Pezeshkian. Unazungumzia swala la uhai na kifo katika taifa hilo. Mtu pekee ambaye ameonekana sasa amejidhalilisha vya kutosha ukiachilia mbali Marekani ni Israel. Israel ni bendera fuata upepo. Yaani Israel wamejikuta kwenye hali ngumu sana. Kwanza walianza kama washirika wa Marekani, tunakubaliana. Pili, kadri vita vinavyozidi kwenda mbele, wakawa wako mstari wa mbele kwenye kupigana. Yaani wao ndio ambao wamepigwa zaidi kisaikolojia na kimkakati kuliko taifa jingine lolote lile, kwa sababu Israel mpaka jana tunapozungumza usiku kama saa 8 Tel Aviv, Jerusalem, kulikuwa kuna makombora mengi sana ambayo yanaruka kutoka Iran. Yaani Iran kabla Marekani hajaanza mashambulizi yake ambayo alikuwa ameyatangaza, Iran yeye tayari alikuwa ameshaanza kurusha makombora ya huku na kule. Sasa Israel shida waliokuwa nayo ni kwamba hawawezi wakashinda peke yao, lakini pia hawawezi wakajitoa. Ni kwa nini hawawezi kujitoa? Kwa sababu wao ndio ambao wametangaza kwamba Iran ndio threat. Israel sasa inaonekana ni kama ngome ambayo inalindwa, sio tena yani sio kama tena taifa Ambalo linasimama kama mshambuliaji mkuu. Hapana. Sawa, yani wao wanaonekana sasa ni taifa ambalo ni lazima lilindwe kwa namna yoyote ile. Marekani wenyewe of course, kila mtu tunakubaliana nao, hatuwapuuzi wa Marekani, sio kwamba hawana nguvu, hatuwapuuzi kabisa, lakini Wamarekani wamelazimika kurudi kwenye meza ya mazungumzo baada ya vitisho vikubwa sana ambavyo wamevitoa. Wamelazimika kurudi kwenye meza ya mazungumzo. Hii inamaanisha nini? Nguvu kubwa ambayo wameitumia imelazimika kupunguza sauti. Kwa maana nini? Tunaanza kufikiria kwamba huenda Marekani walitengeneza trick ya kudraw attention ya ulimwengu ili watu wote waifuatilie, wajue kama atafanya hayo mashambulizi, halafu mwisho wa siku anasema sishambulii, ili auambie ulimwengu kwamba ana busara. Hiki ndicho ambacho Marekani amekifanya. Yani ukikosa Marekani, yani amekosa ushindi wa haraka, yani maana yake ni kama ile nguvu yake sasa imepotea katika eneo la mapambano. Na tukimalizia sasa kwenye kwa kile ambacho mimi ninajaribu kukifikiria kwamba sasa dunia tunajifunza nini? Yaani dunia katika haya mapambano kati ya Marekani pamoja na Israel na Iran ni kwamba nguvu sio silaha peke yake. Nguvu ni uvumilivu pamoja na kusimama na watu wako. Lakini vita vya kisasa ni vita ambavyo vinatakiwa vitumie akili nyingi kuliko kutumia silaha. Lakini mataifa madogo yanaweza yakasimama ikiwa nayo yana mkakati imara. Diplomasia, vita kwa pamoja, hii ndio inaitwa nguvu mpya ya dunia tuliyokuwa nayo. Unaweza ukasema na wewe hapo kwenye comment section hapo kuhusiana na hicho ambacho nimekizungumza. Huu ni mtazamo wangu mimi binafsi. Yaani ni mtazamo wangu mimi binafsi juu ya hicho ambacho kimetokea huko nchini Marekani. Nimejaribu kugusa kila eneo ili angalau mtu uweze kuelewa kwamba hiki ambacho kinaendelea huko ni nini zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.